Ebana, each and everybody anafahamu kabisa kwamba msanii Rajabu Abdulkader, CEO wa record label ya KMW, siku ya jana amefanya show yake kule Malawi katika mji wa Lilongwe. Ni moja kati ya show ambayo imeweza kwenda poa, kati ya show ambayo imeweza kwenda poa kabisa, ni moja kati ya show ambayo ilikuwa na mapokezi makubwa. Ni moja kati ya show ambayo kila mtu bado anazidi kuipigia kelele kwenye mitandao ya kijamii. Ni moja kati ya show ambayo kila mtu bado anaitazama kwa jicho la pili na la tatu kutokana na vile vitu vyote ambavyo vilizidi kutokea katika show hiyo ambayo aliifanya kule Lilongwe, na pengine tu tukasema Harmonize anazidi kutetea taji lake la Best Performer of the Year, taji hilo ambalo alipewa na waandaaji wa tuzo za TMA kwa maana ya Tanzania Music Award ambazo ziliandaliwa chini ya BASATA na ziligaiwa mwaka 2022. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hitmaker ngoma ya Leave Me Alone, mtu mzima Harmonize, ngoma ambayo ina zaidi ya watazamaji 393,000 ikiwa imemaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube, imekaa namba 3 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini imepata likes zaidi ya 21,000 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers 3,500,000 na comments zaidi ya 3,100 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Lakini tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni hitmaker wa ngoma ya Fire ambayo amemshikisha mtu mzima Mr. Bo all the way from Mozambique. Ni ngoma ambayo ina siku mbili tu katika mtandao wa YouTube, lakini imetazamwa na watu zaidi ya 199,000 huku likes zaidi ya 10,000 zikiwa zimehusika kuidondokea ngoma hii. Na yenyewe pia imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Harmonenga Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers 3,500,000 na comment zaidi ya 1,000 zimeweza kuhusika katika ngoma hii, kitu ambacho kinamfanya Harmonize azidi kuwa on fire, moja kati ya watu ambao wanazidi ku take over this time around katika game ya muziki wa Bongo Flava. E bana, Malawi wameweza kuonesha the way ambavyo wanamkubali mnyama mkali Harmonize kutokana na show ambayo ameifanya Lilongwe na mapokezi yalikuwa ni makubwa. Tunafahamu Harmonize when it comes to performance amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa anajituma kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anaweza kulipambania taji lake la Best Performer of the Year ambayo aliweza kutunukiwa na waandaaji wa tuzo za TMA kwa maana ya Tanzania Music Award ambao zinaweza kumtambua kwa namna hiyo. Lakini pia ukiachana na the way ambavyo Harmonize amekuwa akifanya performance, lakini when it comes kwenye uandishi amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaandika sana ngoma, amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanachora sana ngoma kiufundi, amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wanapambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba ngoma ambazo amekuwa akizichora kutoka hapa ndani ya mipaka yetu ya Bongo Tanzania zimekuwa ni ngoma fulani ambazo zinakuwa na mapokezi makubwa, zimekuwa ni ngoma ambazo zinakuja kuwa lit, ni moja kati ya ngoma ambazo zinakuwa on fire, ni moja kati ya ngoma ambayo kila mtu anazidi ku appreciate kile kitu ambacho kinakuwa kinafanyika kutoka kwa mnyama mkali Harmonize Monenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwa creative sana kutokana na performance ya ngoma ambayo amekuwa akiifanya. Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa ni wabunifu sana na amekuwa na mfululizo wa shows nyingi. Tunajua alianzia UK, lakini pia amekuja hapa Arusha, amefanya bonge la show pia na mapokezi yalikuwa ni makubwa. Lakini pia siku ya jana aliweza kudondokea Malawi katika mji wa Lilongwe na kuweza kufanya performance ya kukata na shoka, na kila mtu aliweza ku appreciate kile kitu ambacho anakifanya regardless matatizo ambayo anapitia. Tunafahamu sasa hivi yupo kwenye wakati mgumu, mara Sara anamshtaki kuhusiana na mali ambazo walichuma wakiwa pamoja kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini ukiachana na hivyo pia mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, ni mmoja kati ya watu ambao ameanza kazi hivi karibuni, kwa maana ya kazi ya kuwa meneja wa mume wake. Tunafahamu ugumu unaokuwepo katika kufanya kazi na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini hizo challenge zote ambazo anaziface, lakini bado anazidi kufanya bonge la performance na ni international performance kutokana kwamba ameweza kuperform nje ya nchi. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Media kuweza kumpongeza mnyama mkali Rajabu Abdulkader, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide kwa maana ya KMW.
Na kazi ambazo amekuwa akizifanya, lakini mapokezi ambayo amekuwa akiyapata katika shows tofauti tofauti ambazo amekuwa akizifanya ndani na nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Lakini pia ukiachana na the way ambavyo amekuwa akitake over, amekuwa ni mwaka tatu ambao amekuwa na juhudi sana toka alivyojiondoa chini ya record label ya WCB Wasafi, kwa maana ya Safi Classic Baby ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sose, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Amekuwa ni mwaka tatu ambao wanaonyesha uwezo mkubwa sana wa kuimba, wa kuperform, wa kuandika ngoma, lakini wa kuhakikisha muziki wake anaweza kupushi na kufikisha kule ambako muziki unastahili kufika, na pengine tutaweza kuona matunda ya muziki wa Bongo Flava. Sasa pengine tutaweza kuiona Bongo Flava inaweza kuchanja mbuga kwa maana ya kuanza kufanya vizuri kimataifa, kuanza kuingia kwenye charts kubwa za muziki zikiwemo charts za Billboard, lakini wasanii wetu kuanza kuchukua awards tofauti tofauti kwa maana ya tuzo, zikiwemo tuzo za Grammy, zikiwemo tuzo za Headies, zikiwemo tuzo za tuzo kama BET na sehemu tofauti tofauti, na hivyo vitu pia vimekuwa vikihakikisha kwamba na wasanii wetu wanazidi ku glow up na kufanya yale masuala ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Why you got to know, I got no more words to say, but what I can say to say thank you for each and everything. If you got a comment, drop your comment kwa comment section. Itakuwa mwakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tu na maandishi na video bado ni mekundu, utayabonyeza tu, na ukishayabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na itakuwa kwamba tushajiunga na sisi na yale mavitu mitutu makali ambao wana deserve kuyapata kutoka kwetu sisi kama Elly Media. Utakuwa ni mnyama mkali ambaye umeweza kutangulia kuweza kuyanasa na kila kitu kitakuwa kinaenda like nobody's business. Shout kwa wanetu Angelina Kasembe, Ashim Chaoga, Naima na Joe, Bia Mungu Nene, Kafas Nkolongo na watu wote ambao wamekuwa wakiweka comment zenu kwa comment section. Sisi tumekuwa tunaelewa ule unyama mkali ambao umekuwa mkiufanya, umekuwa unatufanya sisi tunakuwa more energetic and motivated to our job na kukuletea yale madude yote makali ambayo umekuwa una deserve kuyapata kutoka kwetu Elly Media. Kama Elly Media, sisi tumekuwa ni watu ambao tumekuwa tunajitahidi kucreate vitu ambavyo tunahakikisha vinaleta tija katika jamii, na nyie pia mmekuwa mnatusupport sana from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kama tuko na maoni yako utaweka kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwaka tatu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma wanetu kutokea pande tofauti tofauti. 254 Kenya mnasema mnatupenda na sisi tunawapenda pia, lakini wanetu kutokea 256 Uganda pia mnasema mnatupenda na sisi tunawapenda. Kutokea 255 Bongo Tanzania, mwaka ya sehemu ambayo tumekuwa tukishow love sana kwenye comment section. Bana, nawapenda sana na nashukuru chochote ambacho kwa mnakifanya na sign out Boom Shaka.